Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Salamu, ya Mu'minu, Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad atibul qulub dawahiya alabsalik ya rabbul alamin. Naam, my brothers, my sisters, ndugu yenu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, nikualike nikukaribishe kwenye event ya dua ambao hufanzika kila siku ya Jumapili pale makao makuu ya Firdaus Dua Center ni Kongowe ni kwa Mkolea, kuanzia 1 kamili asubuhi na kuendelea. Tukuwa dua kubwa kabisa, njoo ungane na jopo la waumini wa Kiislamu na watu kutoka ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam katika kuendelea kulia na Allah Subhanahu wa Subhanahu. Wewe na kusemeza kwamba slogan yetu ile ile kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Bado tupo katika kupinga hali ngumu. Hayo si maisha yako. Unapojikataa, Allah Subhanahu wa Subhanahu atuambia inna ma'al yusr yusra. Wewe hii si hali yako. Yani maisha magumu, maisha ya kimaskini, maisha ya kubaki nyumba ya kupanga si maisha yako. Yani maisha yako ifikie pahala unakula unachokitaka, unaendesha gari unalolitaka. Mimi ndo ninataka nikufanzie dua uwe namna hiyo, sio tunaoendesha renji tumeandika mashallah. Wewe unaendesha ST unaandika Zedon. What is this? Umevurugwa eh? Yani una ST unaandika Zedon, unanunua Crown unaandika The Big Boss. Sisi tunatembelea range, tuandike vipi? Kwa hiyo kataa maisha ya kimaskini. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Kataa, kataa. Hata wale dada zangu ambao hamjaolewa, mnapomwambia Mungu akujalieni wanaume, mwambie Rabbi hakujaze mwanaume mwenye pesa. Mwanaume asiyokuwa na pesa, eti mapenzi na pesa tofauti. Wewe mshamba eh? Yaani mapenzi na pesa. First money, money is everything. Unapokuja kwetu sisi tunamwambia pesa ni kila kitu. Pesa inunui furaha. Kuambia nani? Pesa inanunua furaha. Magari, majumba ni vitu vya kupita, lakini uhakikishe basi vinapita kwako. Twasemeza fakti ya Kiislamu yatusemeza kutuambia Rabbana atina fi dunya hasana, Rabbi utujaze mazuri ya duniani, wa fil akhirati hasana, na utupe mazuri akhira. Wallahi Allah si atutakia tupate wepesi. Mungu anataka sisi, anatakia wepesi. Mungu sisi hatujaja tukadiria kuwa ni maskini. Allah sisi sote ametukadiria tupate maisha yaliyokuwa ni mazuri. Maisha mazuri yatafutwa na kutafutwa katika swala na subra na kumwomba Allah subhanahu wa subhanahu. Wewe hii si hali yako, wala hayo siyo maisha yako. Haiwezekani wewe uko na uwezo, Allah amekujalia mikono, amekujalia miguu, ati wasema maisha magumu, ati wasema kwamba Allah hajakufungulia wakati wako. Wakati ni sasa, amka. Hii si hali yako, yani kataa maisha mabaya. Mimi nataka kila mmoja awe katika yani maisha yaliyokuwa ni mazuri. Twaswali baada ya swala, Rabbana atina fid dunya hasana, Allah utupe mazuri ya duniani. Vipi? Inshallah wale mnaotizama Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Endelee kusihi, endelee kunasini kwamba njoo, tuna dua za kila aina. Bwana wako anasumbua, atoi pesa, anaitwa kimwaga. Akisha bwana wako anakupa pesa, we mshamba eh? Kisha bwana wako anakupa pesa, ziko dua. Na nilisema awali kama ulikuwa umefuatilia live yangu kwamba wewe unaandamwa sana na maadui una mashoga wanafiki, marafiki wanafiki, mambo yendi. Nimekuelekeza bakora ya kuwachapa wanga Na washirikina na wanafiki. Bakora ni moja tu, kama tulivyosema katika dua zetu kwamba tunahakikisha wachawi tunawazika biaunillahi subhanahu wa subhanahu. Nimekuelekeza bakora ya kuwachapa wachawi na washirikina, fimbo ya kuangamiza maasidi wako. Yaani ukifika pahala jue kweli umeingia, sio kama mtu akutolea macho, what is this? Hata ukienda katika sehemu basi mtu ajue kwamba mtu fulani kafika, lakini unafika mtu angalia vipi? No, ziko dua ndio maana ya kuelekeza urad adhkar, kama Allah atusemeza ala bidhikrillah tatumainna alqulub, utaji wa kumtaja Allah, dhikri ya kumtaja Allah inampandisha mtu, inamwendeshea mtu hasada, ina make maisha kuwa ni mazuri. Ya Kahar, ya Kahar, ya Jabbar, ya Kahar, ya Jabbar. Ukawa katika kinywa chako yasemeza maneno haya ya Kahar, ya Jabbar, ya Kahar, ya Jabbar, basi Allah atayapanua maisha yako mpaka watu wataanza kujiuliza, bwana Freemason, bwana fulani kadha, bwana fulani kadha. No, adhkar, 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 adhkar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Bashiru bashirnahu ya Allah, bikarami anfusinahu ya Allah, ya ayyu ya qayyum ya Allah, zina bitauhid ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haya ni maneno ambayo tunayatumia kumbembeleza, kumuita Rabbul Izzatu Salam. Wa ila lika. Twende YouTube, twende TikTok. Kijana wenu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, mume na kiboko ya majini na wachawi. Tuko hapa, tuko hapa, tupo hapa. Utatuambia nini? Tupo, tupo. Kataa maisha, yakatae maisha, yakatae, narejea, yakatae maisha, yakatae maisha, yakatae maisha, yakatae kabisa maisha hayo uliyokuwa nayo. Allah anakwenda kumove inshallah kabla ya mwezi huu wa saba kuisha, unaenda katika mwezi wa nane ukiwa very very clear. Ile nia yako uliyoituma, yale maombi yako uliyoyatuma, basi yanakwenda kujibiwa kabla ya tarehe 1 mwezi wa 8. Udu Allah wa antum muqinuna fil ijaba, muombeni Allah mkiwa na yakini ya kwamba mnakwenda kujibiwa. Wa ila liqa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.